TBC makao makuu Dodoma.
Chama kikuu cha ushirika cha MAMCU kimepeleka minada hadi kwa wakulima wa kawaida wa wilaya za Mtwara, Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara kwa lengo la kuwafahamisha bei ya minada inavyoenda na kupata fursa ya kumchagua mnunuzi wanayemtaka wao.
Wakizungumza wakati wa mnada wa tisa uliofanyika kwenye chama cha msingi cha Mpoora tarafa ya Ndanda, baadhi ya wakulima wa wilaya hiyo wameomba kupelekewa minada kwa kila msimu ili kupata michanganuo ya bei. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Msimu wa ununuzi wa korosho ukiwa unaelekea ukingoni, ambapo hii leo umefanyika mnada wa tisa kupitia vyama vikuu vya MAMCU na TANECU na bei kuonekana kushuka. Hii ni kutokana na wataalamu kudai kwamba bei ya soko nchini India nayo imeanza kuporomoka.
Sasa hivi bei ya korosho ikifika India inagharimu dola 1.8 mpaka dola 1.95, ambapo tumefanya hesabu hapa mpaka korosho ikiwa imeingia India inagharimu shilingi za Kitanzania 3,990.
Leo tumefanya mnada wa tisa na tumeshuhudia bei zikiwa zinaporomoka kutoka kwenye 3,000 na kitu mpaka kufika 2,000 na tukiwa tunauza korosho 2,800, 2,750 ikiwa ni bei ya chini. Hii inatokana na bei ya soko la korosho sasa hivi la dunia kushuka.
Kwa kuwa ni mfumo mpya, sisi changamoto hazikosi. Kuna wakati tulipata changamoto ya kukosa pesa taslimu kwenda kwa wakulima, lakini pia sisi MAMCU rasilimali watu pia kuna wakati ilituangusha kitu.
Licha ya bei hiyo kuonekana kushuka, wakulima wa korosho kutoka wilaya za Mtwara, Masasi na Nanyumbu wamekishukuru chama kikuu cha MAMCU kwa kupeleka minada hadi kwa wakulima wa kawaida.
Ninashukuru kwa uongozi kushusha mnada kuleta mpaka kwetu sisi wakulima wa kawaida.
Mimi tunashukuru kwanza, tunawashukuru MAMCU kwa kuja kutupa mchanganuo mzuri, kwa sababu tulikuwa tunakaa tu, mbona hawaji kutupa mahesabu inakuwaje, tunakuwa mbona leo hili leo hili.
Kufuatia minada kuanza kushuka bei, viongozi wa vyama vikuu wametoa wito kwa wakulima ambao bado wana korosho majumbani waziwahishe haraka kwenye vyama ili kuwahi bei zisiporomoke kabisa.
Korosho zote ambazo wanazo kwao, korosho ambazo zipo kwenye maghala ya vyama vya msingi, wahakikishe ndani ya hii wiki moja wanapeleka katika maghala makuu, ili wiki ijayo tukifanya mnada huo wa mwisho kukimbizana na hili soko.
Yule mkulima baada ya kupata pesa, basi zile pesa sio analewa navyo, afanye kitu cha msingi ambacho kinaonekana kwa jamii.
Ni vizuri wakapeleka zile korosho kwenye vyama vya msingi ili vyama vile viweze kustandardize na kupeleka kwenye maghala mnada.
Chama kikuu cha MAMCU kimeuza zaidi ya tani 62,000 ikiwa ni kuvuka lengo ambalo walijiwekea la kuuza tani 60,000 kwa msimu huu, ambapo kuna ongezeko la tani zaidi ya 2,000. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.